Bwana, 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 hurumie. Wanadamu hawezi kunihurumia Mungu Baba, maadui hawezi kunihurumia Bwana. Nitazame. Wachawi hawezi kunihurumia, wanadamu hawezi kunihurumia, shetani hawezi kunihurumia, ila ni wewe peke yako, kwa maana ulikufia msalabani. Daddy Yesu, Baba, Baba, nisirudi nyuma Baba, wasifanikiwe maadui zangu, wanaongoja nianguke Yesu, aibisha maadui zangu Baba. Awe, awe, yeah, yeah. Wewe. Asante Bwana, macho yako si kama ya mwanadamu, mawazo yangu unatazama wewe Bwana, tazama Mungu na ubariki watu wako, waangalie maana wanakuhitaji. Asante, asante Bwana Yesu, uinuliwe na uwabariki watu wako na uwafungue na uwaondolee kila maroho yasiyokuwa yao, bali uwabariki na uwatendee miujiza inayostahili katika maisha yao. Asante kwa maana wewe ni Mungu unayetazama Baba kinyume na walivyotazama wachawi. Wachawi wakituona tu sisi hawatutakii mazuri, hata kusoma kwetu kulikuwa kwa shida. Wengine hawakuweza kusoma kwa sababu walionewa wivu, bali hivyo wamesoma, kazi wanazofanya si zile ambazo wanategemea, lakini kwa sababu Mungu unatazama, watashangaa kwa mtazamo wa Mungu katika maisha yetu. Unatazama maisha yetu, unatazama waume zetu na ndoa zetu na watoto wetu. Baba, kila mawazo ya mwanadamu, mawazo mabaya wanaotuwazia Mungu hayatabarikiwa. Badala ya kukuona tuanguke, wataona tukiinuka, si kama ya mwanadamu. Tazama baba yangu, tazama yule mama, tazama yule baba, tazama yule kijana, watazame wote na ukajibu ile ambalo unaliona ndani ya moyo wake, jibu lile analoliona, jibu, ujibu Mungu, ujibu Baba, ujibu maisha yake. Akona ndoto nzuri, akona mawazo mazuri juu ya familia yake. Yafurahi, maadui hawafurahi, madhabahu za kwao hazifurahi, lakini kwa kuwa wewe ni Mungu utawaibisha kila maroho na kila madhabahu. Atashinda huyu, atainuka huyu, atabarikiwa huyu, atafunguliwa huyu. Hakuna wa kuzuia, hakuna Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, lazima ndoto zake zitimie, lazima mawazo yake yatimie. Najua hata akiongea mbele ya watu watampinga, lakini akiongea mbele zako hutampinga, maana anajua anaongea na wewe na anajua wewe ndio mwenye uweza. Asante Bwana kwa kunaenda kukamilisha tamanio la moyo wake. Baba, pokea sifa na utukufu, kwa maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Baba, tunapoingia katika kipindi cha sadaka, kila moyo uliobondeka mbele zako, pokea hiyo sadaka ya moyo wake, pokea hiyo sadaka yake kama manukato mbele zako, anapokutolea Mungu wangu, kila anachokutolea sio kwamba anakuibia, ni kile ulichokubariki nacho. Mungu kakubariki na wewe, anapolibariki neno lako, anapolibariki jina lako, anapokuletea kwa madhabahu yako, anapoweka fungu lake la kumi na shukrani yake Bwana katika hiyo bahasha, katika ile chombo cha madhabahuni, anapoinuka na kuleta Baba, ukainuke na wewe na ukaweze kubariki na yeye. Mungu ukatende yaliyo yako, Katika maisha yake. Anakupenda, ndio maana alicho nacho anakifananisha kwamba ni cha Mungu tu. Anajua hana chochote, bali anachopata ni cha Mungu. Ndio maana umemupa roho ya uokovu ya kwamba siwezi hata kumwibia, ili anapotoa Mungu ukambariki kama vile ulivyosema, kila atoaye hubarikiwa. Kaionekanie hiyo dhabihu yake, sadaka yake na matoleo yake, ili kila ombi alilo nalo kwa hiyo sadaka anayotoa Mungu akamwonekanie. Kuna watu walimtolea kwa waganga, yeye anatoa kwa Mungu. Kuna watu walitimiza maagano kwa waganga, lakini yeye anatimiza agano lake na Mungu. Mungu, pokea hiyo sadaka ya moyo wako, na kwa yule hana Bwana ambariki sana, na kwa yule aliye nacho na hata kile anachotoa anaona ni kidogo kwa Mungu kwa sababu ya kulingana na hali yake, Mungu utazidisha tu, utazidisha. Ubariki huu mkono unaoenda kutoa, bariki huo moyo unaoenda kutoa, kila mahali hiyo fedha mahali imetoka Baba, ikaongezeke wala isipungue, kwa maana kuna moyo wa kukupenda wewe, na ndio maana ameweka hiyo sadaka wiki nzima akijua ile, na ndio maana ameweka hiyo fungu la kumi akijua siwezi kumwibia Mungu wangu. Basi pokea sasa Bwana, ukatukuke kwa hilo fungu la kumi, kwa maana ni protector ya maisha yake. Ukabariki kwa sababu ya hiyo sadaka, kwa sababu anatoa mbele zako, na kama anatoa shukrani, ukamzidishie miujiza, kwa sababu anakumbuka mahali ulimtoa. Yesu, ipokee. Anapotoa ni sawasawa na kutoa moyo wake kwako, na anapotoa kwa uongo ni wewe ndio unajua, lakini anayetoa kwa ukamilifu anatoa moyo wake kwake, kwa sababu anapenda Mungu aliye wa kweli, na anakutolea sadaka za kweli. Ubariki, unenee mema katika jina la Yesu Kristo aliye Baba na mkombozi wa maisha yetu, anayepokea sadaka zetu na kuzinenea haki kwa ajili ya maombi ya yule aliyetoa Baba, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Unastahili